Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo imeambatana nasi. Watu wako Baba, tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno, ukamjalie kila mmoja aliyejihudhurisha mahali hapa kulisikia neno hili, na tena ikafanyike faida kwake, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 31. Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yesu mwenyewe anawaambia watu waliomwamini kwamba wakikaa katika neno lake watakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Kuna tofauti ya kumwamini Yesu na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Leo wako watu wengi sana ambao wamemwamini Yesu, lakini sio wanafunzi, sio wanafunzi wa Yesu. Na kanisa hatuna budi kufahamu na kutofautisha na kuweza kuelewa vizuri katika eneo hili maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu na maana ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona jinsi ambavyo mtu anaweza akawa amemwamini Yesu, lakini baada ya kumwamini Yesu mtu huyo huyo anatakiwa sasa awe tayari kuwa mwanafunzi wake, awe tayari kuwa mwanafunzi wake. Maana mtu huyu anaweza kuwa amemwamini Yesu, lakini akawa hana utayari wa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wengi walikuwa wanamwamini Yesu nyakati hizo, hata nyakati hizi tulizo nazo, wako watu wengi wanamwamini Yesu, lakini hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 30 mpaka mstari wa 31. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 30 mpaka 31. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Katika Biblia, wengi walifanya nini? Wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkichukua hatua zaidi, ninyi mkikaa katika neno langu, hilo ni jambo lingine. Mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo kuna kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli na kuna kufanyika kumwamini tu Yesu peke yake. Yohana sura ya 4 mstari wa 39, waweza kuona jinsi ambavyo wengi walikuwa wanamwamini Yesu ijapokuwa walikuwa wafanyike kuwa wanafunzi. Yohana 4 mstari ule wa 39. Katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Kwa hiyo wengi walimwamini Yesu kwa sababu ya mwanamke aliyetoa ushuhuda kwao kwamba nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Lakini si kwamba walikuwa wanafunzi wa Yesu. Waliamini maneno ya yule mwanamke, lakini si kwamba sasa walikuwa wanafunzi wake. Hapana. Unaweza ukasikia habari za Yesu ukaziamini, ukatubu dhambi kabisa, ukaacha dhambi, au ukakusudia kabisa kuokolewa, Lakini usifanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mathayo sura 21 mstari wa 32. Mathayo sura ile ya 21 na mstari ule wa 32. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Kwa hiyo kuamini kunaambatana na kutubu. Huyo mtu anakuwa na tubu. Kwa hiyo walimwamini Yohana, wengine wakatubu, wengine hawakumwamini. Kwa hiyo mtu aliyeamini maana yake kwamba ameamini habari za ujumbe ambao mtu huyo ameuleta, akauamini na akatubu, lakini bado anaweza asiendelee kuwa mwanafunzi baada ya kutubu kwake. Yohana sura ya 2 mstari 23 mpaka 24. Nataka kwanza tuweze kuelewa eneo hilo. Yohana sura ya 2 mstari ule wa 23 mpaka 24. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Aliwajua. Walipoona ishara waliamini. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, maana aliwajua wote kwamba hawa ijapokuwa wameamini, lakini si watu ambao walikuwa tayari kuwa wanafunzi. Maana kuwa mwanafunzi kuna maana nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi ni mtu ambaye yupo tayari kupokea mafundisho ya mtu huyo au ya mwalimu wake na akayatendea kazi. Mwanafunzi ni mtu aliye tayari kuyapokea mafundisho na kuyafanyia kazi. Leo wako watu wengi ambao wakisikia habari za Yesu wanaamini na wanatubu, lakini utayari wa kuendelea kudumu katika imani, utayari wa kuendelea kujifunza, kupokea mafundisho na kuyatendea kazi unakuwa hauko. Kwa hiyo ni watu tu ambao wameamini, lakini si wanafunzi wa Yesu. Kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kitu kingine cha ziada, na hilo hasa ndilo linalohitajika liambatane nasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Sasa tuone agizo la Yesu la kufanyika sisi kufanyika kuwa wanafunzi. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Hili ndilo linalosababisha mtu kuitwa mwanafunzi. Anakuwa ni mtu anayefundishika, mtu anayefundishwa, anapokea mafundisho na anayashika mafundisho. Huyo sasa, huyo ndio mwanafunzi. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kuwafanya watu kuwa wanafunzi au kufanyika kuwa mwanafunzi ni mtu yule sasa ambaye anatafuta mafundisho, yuko tayari kupokea mafundisho, yuko tayari kuyaishi mafundisho, yuko tayari kulishika fundisho linalohusika litakalomjulisha au kumtambulisha na kumfanya yeye kuwa mwanafunzi. Tunaposema mwanafunzi wa shule ya msingi, maana yake ni kwamba mtu huyo yuko kwenye mafunzo Ya wanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo anaanzia darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu mpaka la saba. Mwanafunzi wa mafundisho ya shule ya msingi. Mwanafunzi wa sekondari, huyo ni mtu anayejifunza, mwanafunzi huyu anayejifunza masomo ya wanafunzi wa sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tofauti kubwa tunayoiona leo, leo tunakutana na watu ambao wameamini, wanamwamini Yesu, lakini hawana mafundisho ya huyo mwalimu anayeitwa Yesu. Maana walipo wanafunzi lazima awepo mwalimu. Amen. Awepo mwalimu anayewafundisha wanafunzi. Sasa mwalimu wetu ni Yesu. Mafundisho yetu ni ya Yesu. Sasa kuna watu wamemwamini Yesu lakini hawajifunzi au hawana mafundisho. Hawana mafundisho kuyashika au kuyaishi mafundisho ya Yesu. Tofauti na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza, mtu aliyejipambanua kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu, ilimpasa kuketi chini ya mitume wake hawa Yesu, ambao wao wenyewe kwanza waliketi chini ya miguu yake Kristo na kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndipo hapa wanaagizwa kwamba wao nao waende wakawafanye mataifa wengine kuwa wanafunzi na kuwafundisha yote aliyowaamuru. Maana ni kwamba wao wenyewe waliketi kwanza wakafundishwa na hayo yote ambayo Kristo aliwafundisha na kuamuru, kwamba sasa wakawafundishe na watu wengine na tena wayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 40 mpaka 42. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 40 mpaka 42. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi. Huyo ni Petro, mwanafunzi wa Yesu, mtume huyo. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake, hapo walipokea neno, wameamini. Waliolipokea neno lake wakabatizwa. Wameamini, wanabatizwa. Hatua ya kwanza. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Hilo fundisho la mitume ndiyo mafundisho ambayo Yesu aliwaachia mitume wake wawafundishe watu wengine watakaoamini ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna watu tu ambao wanaitwa Wakristo. Wakristo au wanaitwa walokole, watu walioamini hao au wameamini. Wakristo na walokole, wale ambao wamefikia hatua ya kuamini, wengine wakatubu dhambi zao wakamwamini Kristo, tena wengine wakabatizwa kabisa kwa ubatizo sahihi, lakini bado hawajakaa katika fundisho la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inasema au inaeleza mstari ule wa 42 na kuendelea, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo baada ya kuokoka, baada ya kuamini, kuna kudumu katika fundisho la mitume. Kuna mwendelezo ambao mtu anatakiwa afundishe mambo yote yanayohusiana na imani. Unajua, unapokuwa tu umeamini alafu hujakaa katika fundisho la mitume, utakuwa unafanya makosa mengi sana pasipo kujua. Utakuwa unafanya mambo mengi pasipo kujua. Kwa nini? Kwa sababu bado Hujakaa katika fundisho hilo linaloitwa fundisho la mitume. Fundisho la mitume. Unaweza kuona wakati ule wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanazunguka huko na huko, wakawa wanakutana na wanafunzi kadha wa kadha, wakawa wanauliza, je, mmebatizwa baada ya kuamini? Wakasemaje? Hata kusikia kwamba kuna ubatizo hatujasikia. Sasa mmebatizwa kwa ubatizo gani? Sisi tumebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Watu wale walikuwa wameamini lakini hawajakaa katika fundisho la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekaa katika fundisho la mitume, huyo ndiye ambaye anakuwa mwanafunzi wa Yesu. Anakuwa anaelewa, amejifunza na tena anayashika mafundisho hayo, na yeye mwenyewe anayo sifa sasa ya kuwafundisha wengine kwa usahihi, kwa sababu amekaa katika fundisho la mitume na ni mtu ambaye amefundishika, amefundishwa na kufundishika. Tuangalie sasa jinsi ambavyo Yesu mwenyewe wale wanafunzi wake mitume, jinsi ambavyo alikaa nao, aliwafundisha kwa mifano na kwa kielelezo ili wajifunze na kuyatenda yale ambayo waliyapokea katika mafundisho yake. Yohana sura ya 13. Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 15 mpaka 17. Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 17. Kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amini amini nawaambia ninyi, amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri nyinyi mkiyatenda. Yesu hapa alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na kuwapa kielelezo. Kielelezo maana yake ni mfano, mfano wa matendo, mfano ulio katika matendo. Kwa hiyo akawa anawafundisha kwa mifano iliyo katika matendo. Wakati walikuwa anawatawadha maji, anawatawadha miguu, akasema, ikiwa mimi ninayeniita mwalimu na Bwana ninawatawadha ninyi miguu, na ninyi mtende vivyo hivyo. Na anasema ni heri mkiyajua hayo ninyi mkiyatenda. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Mwanafunzi ni mtu ambaye anafundishwa, anafundishwa kwa neno, anafundishwa kwa mifano au kwa matendo. Alafu baada ya hapo yule mwanafunzi yeye naye anaanza kufanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi yeye naye anafanya vile vile kama alivyofundishwa, kama alivyoelekezwa na mwalimu wake. Sasa huyo ni mwanafunzi. Ndio maana Yesu akasema, ikiwa ninyi mmeamini alafu mkakaa katika neno langu. Kukaa katika neno langu ni kwamba mtayashika mafundisho yangu, mtayatenda mafundisho yangu. Sasa mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana sura 2 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 6. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Yeyote anayesema amemwamini Yesu, yeye anayekiri kwamba anakaa ndani ya Kristo, Anakaa katika neno la Kristo. Imempasa mtu huyo kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu, naweza kusema kwamba mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye anaenenda vile vile kama Yesu mwenyewe alivyokuwa anaenenda. Katika kujifunza kwetu, tunajifunza mambo aliyetuamuru Yesu, tunajifunza mambo aliyetuagiza Yesu, na baada ya hapo tunaenenda vile vile kama yeye mwenyewe alivyoenenda, tofauti kabisa na ilivyo leo. Leo kilichoko ni kukiri kwa midomo kwamba mimi nimeokoka, I am born again, kana kwamba hiyo kuwa born again ni tofauti sana na mtu aliyeokoka. Wewe hata kutuambia born again, born again ni kuokoka. Na hiyo born again yako kama haujaenenda vile vile kama yeye mwenyewe alivyoenenda, bado ni shida. Sasa tunaliona kanisa la leo ambalo si la kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Leo tunawafanya watu kuwa wafuasi. Tena sio wafuasi wa Yesu, wafuasi wa madhehebu yetu, wafuasi wa makanisa yetu, wafuasi wa imani zetu. Unaona? Lakini ukija kuangalia kwamba je, mtu huyu amefanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu ili aenende kama Yesu alivyokuwa anaenenda? Jibu ni la. Au unajua sisi dhehebu letu sisi hatufanyi hivi. Dhehebu letu sisi hatubatizi kwa staili hii. Sisi kwenye dhehebu letu tunafanya 1, 2, 3, ni dhehebu lenu. Kwa hiyo watu wanafundishwa kuwa wafuasi wa madhehebu. Ndio maana mimi katika imani yangu, mimi sina imani ya kidhehebu. Mimi ninafundisha watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie, ikiwa unataka kwenda mbinguni, kwanza uwe na Biblia. Amen. Maana mafundisho ya Yesu yako kwenye nini? Yanatokana na neno lake. Mtu wa Mungu uwe na Biblia. Ukiwa na Biblia yako, heri yako wewe ukijifunza ukatenda. Heri maana yake ni kwamba umebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule ambaye anajifunza mafundisho ya mitume, mafundisho ya Yesu, alafu anayatenda. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu uwe na Biblia yako. Ukiwa na Biblia yako, una uwezo wa kusoma na kujifunza kuanzia kitabu cha Mathayo na ukasoma vitabu vyote hivi katika Agano Jipya. Kuna mafundisho mengi sana ya Yesu, wala sio lazima mhubiri akuhubirie, wala sio lazima mchungaji. Wewe mwenyewe kama mwanafunzi, kama vile tunaweza kuona wanafunzi akitoka shule bado anaweza kuwa na part time akaendelea kujifunza, akaona tuition akaendelea kujifunza. Anataka ajue zaidi sana juu ya fundisho lile, juu ya zile hesabu, juu ya lile jambo ambalo amejifunza. Anataka alijue sana jambo hilo ili apate kuhitimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi vivyo hivyo kama wanafunzi wa Yesu tunatakiwa kujifunza sana na sisi wenyewe kusoma Biblia sana ili tuweze kuhitimu hilo fundisho ambalo Yesu aliwaagiza mitume kwamba muweze kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, na mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Lakini leo kwa bahati mbaya sana watu sio wanafunzi. Mwanafunzi atakuwa anasoma vitabu. Mwanafunzi kutakuwa na kitabu cha somo linalohusika, atakuwa anasoma. Kama ni hesabu, atakuwa na kitabu cha hesabu, atasoma hesabu. Kama ni somo la jiografia, atakuwa na kitabu cha jiografia, atakuwa anajifunza somo hilo. Kama ni historia, vivyo hivyo, atakuwa na wakati wa kusoma akajifunza juu ya hilo somo la historia. Na vivyo hivyo katika Mungu, wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu utakuwa na muda wa kusoma na uweze kufahamu fundisho alilofundisha mwalimu huyu Aliyekuwa anaitwa Yesu, maana yeye pia ni mwalimu au rabi, anayo mafundisho ambayo mtu wa Mungu yampasa asome na kuyajua hayo mafundisho. Hiyo itakusaidia wewe asitokee mtu mwingine yoyote yule akakupotosha kwa uongo. Ndio maana ziko Biblia za Kiswahili. Usidhani kwamba Mungu aliwafanya watu au aliwatumia watu kutafsiri neno la Mungu katika lugha zetu. Nia yake ni kwamba hakutaka mtu yoyote yule akose kufanyika kuwa mwanafunzi kwa sababu haielewi lugha. Lakini lugha kwa lugha zile zile, lugha zetu za asili, neno la Mungu linatafsiriwa ili kila mmoja awe na nafasi ya kufanyika kuwa mwanafunzi na akae katika fundisho la mitume katika jina la Yesu. Ziko mpaka Biblia sasa hivi za lugha zetu za asili. Ha? Nilikuwa napewa habari hapa juzi juzi hapo kwamba kuna Biblia ambazo zinachapishwa sasa hivi kwa lugha yangu ya asili, na kwamba watu hao wamekwenda huko, walikuwa katika huo mradi wa kuchapisha Biblia kwa lugha ya asili. Hata wewe katika lugha yako ya asili ziko Biblia kwa lugha ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nia na kusudi, Yesu hataki hatimaye mwishoni mtu awaye yeyote yule awe na udhuru, awe na udhuru kwamba mimi sikujua, mimi sikuelewa. Hapana, liko neno, yako mafundisho ya mitume, yako mafundisho ya Kristo yaliyoko katika lugha yako ya asili, ili upate kujua mafundisho ya Yesu yaliyo ya kweli yatakayokufanya wewe uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na ngoja nikwambie, tafuta kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli badala ya kutafuta vitu vingine katika jina la Yesu, badala ya kutafuta mambo mengine katika jina la Yesu. Tafuta kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Yesu anapokuja kulinyakua kanisa, haji kuwachukua watu wa dhehebu fulani, haji kuwachukua watu wa dini fulani, haji kuwachukua watu ambao sijua wao wanajiita nani, wanajiita nani. Anapokuja Yesu anakuja kwa ajili ya wanafunzi wake kweli kweli katika jina la Yesu. Anakuja kwa ajili ya wanafunzi wake kweli kweli katika jina la Yesu. Leo watu wanajivunia majina ya kanisa, majina ya dhehebu. Sisi dhehebu letu ni la kwanza. Sisi dhehebu letu, yani Yesu sisi ndio aliyotuachia. Wewe hakuna aliyemwachia Yesu. Neno la Yesu, fundisho lake Kristo liko kwa ajili ya watu wote. Yeyote yule ambaye atakaa na kuyafanya iliyoko katika fundisho lake, huyo ndiye ambaye anakuwa mwanafunzi wake kweli kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia yale ambayo yanaendelea leo katika maisha ya watu. Ni mafundisho ya kidhehebu dhehebu, mafundisho kutafuta kujitofautisha kwamba unajua sisi tunafanya hivi, sisi tunafanya hivi. Hakuna cha sisi tunafanya hivi. Sema fundisho la Yesu linasema hivi katika jina la Yesu. Uwe na Biblia yako, uwe na Bible yako. Na wengine, unajua Bible siku hizi zinauzwa kwa pesa nyingi. Hiyo simu yako umenunua kwa bei gani? Simu yako unaweza kununua Biblia nyingi sana. Tumeagizwa kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Hatukuitwa tuwe wanafunzi wa mtu fulani. Nyakati tulizo nazo wote wote wote, wito ni kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina haya mengine yamekusudia tu kututofautisha kwamba hawa ni kundi lile ambalo labda wako chini ya mtumishi fulani, hawa wako chini ya mtumishi fulani, lakini hakuna mtumishi yoyote wa Mungu aliyeagizwa kuwafanya watu wawe wafuasi wake. Wewe sio mfuasi wa mwanadamu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu ndiye aliyetufia msalabani. Yesu ndiye aliyemwaga damu yake sisi tuokoke. Yesu ndiye aliyeutoa uhai wake Ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Hakuna mtu mwingine yeyote aliyetoa uhai wake, ni Yesu peke yake, ili sisi tufanyike kuwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa tumehitimu, au mwanafunzi siku moja atahitimu, mwanafunzi huyu akihitimu anatakiwa afanane na mwalimu wake. Vile tunavyoendelea kukaa siku nyingi katika wokovu, tunavyoendelea kukaa muda mrefu katika imani na kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza, maana yake ni kwamba sisi ikiwa tumehitimu tunatakiwa kufanana na Yesu. Ikiwa tumekaa katika fundisho lake kweli na tunajifunza kweli, tunatakiwa kufanana na Yesu. Narudia tena, unatakiwa kufanana na Yesu. Unatakiwa ufanane na Yesu, sio mwanadamu fulani. Kuhani wetu mkuu ni nani? Kiongozi wetu wa wokovu ni nani? Anayetuokoa ni nani? Usitafute kufanana na mwanadamu. Labda ikiwa mtu huyo kweli ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, anaweza kuwa na ujasiri kama aliyokuwa nao Paulo mtume. Paulo mtume aliwaambia watu aliokuwa pamoja nao, akasema, mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata nani? Kristo. Nifuateni mimi. Ni kwa nini alisema hivyo? Paulo mtume alisema hivyo kwa sababu alijihakikisha kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Aliyekuwa amemwita ni Yesu. Aliyekuwa amemwokoa siku ile ni Yesu. Aliyemsikizisha sauti yake akiwa njiani anakwenda Dameski kuwakamata wanafunzi wa Yesu, akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo alipoamua kuamini, akaamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, akaanza kuwa mfuasi wa Yesu. Maana ni kwamba akikaa katika mafundisho ya Kristo na kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wanafunzi wake, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Angalia Wakorinto wa kwanza mstari ule wa sura 11 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza. Hapo ni Paulo mtume anawaambia wanafunzi wake, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Kwa hiyo itakuwa tunamfuata mchungaji wetu, itakuwa tunamfuata sijui ni askofu, sijui mwinjilisti au yoyote yule ambaye anatufundisha, tutamfuata yeye ikiwa yeye huyo naye anamfuata nani? Anamfuata nani? Kwa tabia yake tunaweza kuona kwamba huyu na mwenendo wake anaenenda kama alivyokuwa Kristo. Mtu huyu ni mwaminifu, mtu huyu ana tabia iliyo njema, mtu huyu kweli analiishi neno, kweli analitumikia neno, ndivyo alivyo, na kuna ushuhuda wa maisha yake, si mtu anayechanganya changanya mambo. Sasa huyo kama Paulo anavyosema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ndio maana unaweza kuona sasa Paulo huyu katika utumishi wake alipokuwa anaomba kwa jina la Yesu, alipokuwa na hudumu kwa jina la Yesu, kulikuwa na matokeo makubwa. Kulikuwa na matokeo makubwa kwa sababu huyu Paulo alikuwa ni mwanafunzi wa kweli wa Yesu. Kwa hiyo alipokuwa anaomba, alipokuwa anawaombea watu, hakuwa na haja ya kutafuta maji, hakuwa na haja ya kutafuta mafuta, hakuwa na haja ya kutumia vitu vingine, kwa sababu huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na kama jinsi ambavyo Yesu aliagiza kwamba mkiomba neno lolote kwa jina langu mimi nitalifanya, na anafanya hivyo kwa wale walio wanafunzi wake. Ni kweli Paulo alipokuwa Anaomba kwa jina la Yesu. Yesu alikuwa anafanya mambo mengi ya ajabu, ishara nyingi. Hata maandiko yanasema kwa mikono ya Paulo mtume Mungu alifanya miujiza mikubwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata inafika mahali pepo wenyewe wanakiri, wanasema Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni nani? Yesu tunamjua. Ngoja mimi nikwambie, mapepo wanajua huyu ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, huyu ni mfuasi wa dhehebu, huyu ni shabiki wa Yesu, huyu ni shabiki wa dini. Pepo wanajua, pepo wanajua. Wote tunaweza kujiita tumeokoka, wote tunaweza kusema kwamba tunampenda Yesu wote, lakini mimi nakwambia katika ulimwengu wa roho mashetani wanajua, wanajua nani mwanafunzi wa Yesu hapa, na watatii. Wakati ule wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekwenda kuhudumu, alipowatuma, waliporudi wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ndio. Akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wale walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, ni Yesu anadhihirika ndani ya maisha yako. Ni Kristo asiyeonekana kwa macho ya nyama anakuwa yuko ndani yako. Wewe unakuwa ndani ya Kristo, na Kristo huyo aliye mwalimu anakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake hapa, nendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisha yote niliyoamuru ninyi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama, mimi nipo pamoja na ninyi mpaka lini? Niko pamoja na ninyi mpaka lini? Mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu anakuwa pamoja na wanafunzi wake. Wewe ukiwa mwanafunzi wa Yesu, mimi nakwambia usiwe na wasiwasi. Hapo ulipo uko pamoja na Yesu. Hapo ulipo uko pamoja na Yesu. Yesu hata sasa anatembea na wanafunzi wake. Unajua wakati ule ulipokuwa unamuona Petro anahubiri, Wayahudi wakasemaje? Wakasema sisi tunamjua huyu Petro. Hawa ni watu ambao hawana elimu. Wamepata wapi haya mambo wanayoyahubiri, hii miujiza inayofanyika wamepata wapi? Wenyewe wakasema, wakajua kwamba watu hawa wako pamoja na nani? Wako pamoja na nani? Wako pamoja na Yesu. Yesu anakuwa pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba wewe uliyemwamini Yesu usiishie katika kuamini tu, usiishie kuamini tu, lakini tafuta kufanyika kuwa mwanafunzi wa nani? Tafuta kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na kama ni mwanafunzi wa Yesu, tafuta mafundisho, tafuta kujua fundisho lote la mitume linahusiana na mambo gani. Hilo fundisho la Yesu ukilijua, Yesu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 6 mstari wa 40. Luka sura ya 6 mstari wa 40. Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Tunatafuta kuhitimu na kulingana na mwalimu wetu. Mwalimu wetu ni nani? Mwalimu wetu ni nani? Yesu. Yesu. Kwa hiyo wengi leo sio wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hata tunapohudumu hatutofautiani sana na wana wa Skewa. Mapepo wanatushangaa. Tunahudumu kwa jina la Yesu, wakuu wa giza wanatushangaa, wewe ni nani? Bwana, wanafunzi wa Yesu tunawajua, wanakuwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Wanafunzi wa Yesu tukiwaona kwa macho namna hii tunawajua, tunamuona Yesu ndani yao, tunamuona Yesu ndani yao. Wewe Unayetukemea wewe ni nani? Oh, mimi nimeokoka. Umeokoka? Sio wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanafahamika. Matendo ya Mitume sura 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 mpaka 15. Matendo ya Mitume sura 19 mstari ule wa 13 mpaka 15. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yesu anayehubiriwa na Paulo, sio yule ambaye wamemwamini wao, lakini Yesu anayehubiriwa na Paulo. Kwa nini? Sababu Paulo anafanya miujiza kwa jina la Yesu. Paulo akiomba mambo makubwa yanatokea, na wao sasa wanahubiri, wanawaombea watu kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Hawa walikuwa ni watoto wa kiongozi wa dini, kuhani mkuu. Kuhani mkuu leo tungesema ni mchungaji mkuu. Kuhani walikuwa ni wachungaji nyakati hizo, walikuwa wanaitwa ni makuhani, ni wachungaji. Kwa hiyo hao watoto saba walikuwa ni watoto wa mchungaji mkuu. Mstari wa 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Mwanafunzi wa Yesu huyo, Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Yesu namjua, Paulo huyu ambaye amekuwa akilitia jina la Yesu, mwanafunzi wa Yesu huyu tunamjua, tunamfahamu. Ni mtu anayetembea katika fundisho lake Yesu, analiishi, tunamjua. Ninyi ni akina nani? Pepo hawa hata leo ndivyo wanavyotuona sisi, ndivyo wanavyotuona tunapokuwa katika kusanyiko kama hili. Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Ninyi mliokusanyika hapo, ninyi ni akina nani? Mmekaa hapo na Biblia zenu, mmekaa hapo mnahubiriwa, ninyi ni akina nani? Yesu tunamjua, wanafunzi wa Yesu tunawajua, ni watu wanaoishi katika fundisho hilo, ni watu ambao wanaitendea kazi. Ninyi mliokusanyika hapo, ninyi ni akina nani? Hebu muulize jirani yako hapo ulipoketi, mwambie hivi. Utamwambiaje? Utamuulizaje? Mapepo wanatuuliza sisi. Yesu wanamjua, Paulo wanamjua, sisi ni akina nani? Hebu muulize jirani yako. Yesu wanamjua, Paulo wanamjua, sisi akina nani hapa? Na wewe wanakujua? Na wewe wanakujua? Unajua hapa yanatajwa majina. Kuna jina la Yesu, kuna jina la nani? Linalofuata ni la kwako. Hapo kuna Yesu, kuna Paulo. Na wewe fulani, wewe mhubiri, wewe askofu, wewe ni nani? Wale rada zao zinaonyesha kila kitu, zinasoma. Wala wana haja ya kukuuliza maswali mengi, si kuuliza maandiko, si nini, akusi unaenda kanisani, si nini. Wewe ni nani? Yesu namjua, alikuwa mwombaji, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Yesu Tunamjua. Alikuwa anahubiri habari njema za Kristo. Tunamjua. Tunamjua huyu mtu. Paulo tunamjua. Kila kitu alichokuwa anafanya Yesu, Paulo alikuwa anafanya. Kama ni maombi, kama ni kutenda kazi, kama ni kuhubiri, kama ni nini, tunajua huyu, tunamjua huyu. Tumeshapambana naye sana huko kwenye anga, tunamjua. Na wewe, wewe ni nani? Hatujawahi kukuona kokote kule. Maana watu wanaofanya hayo watakutana naye tu kwenye anga zao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hatujawahi kukuona popote pale. Leo ndio tunakuona hapo unaliitia jina la Yesu. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafahamika watu hao. Sasa leo mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi huyo wa Yesu ambaye anajifunza maneno aliyoyaamuru Yesu, na tunasema sisi ni wanafunzi, hatujawahi kuonekana katika lolote lile aliloliamuru Yesu na kutuagiza. Hatujaonekana huko. Wewe ni nani? Hebu mshike mkono jirani yako, muulize, wewe ni nani? Yesu anafahamika kwa maisha yake na utumishi wake. Paulo anafahamika kwa maisha yake na utumishi wake. Na yeye mwenyewe anajitaja, anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mnifuate mimi, mimi ni mwanafunzi. Wewe ni nani? Wewe ni shabiki? Eh? Wewe ni mshabiki wa Yesu. Sasa sio tu kuangalia kwamba hapana, mimi ni mwanafunzi. Wanafunzi wa Yesu wanafanya kama Yesu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna hatari kubwa ambayo inalikabili kanisa la sasa la watu kujiita kwamba sisi ni watu wa Yesu, lakini si wanafunzi wa Yesu. Bwana alisaidie kanisa wakati huu. Luka sura 22, Luka 22 mstari wa 28 mpaka 29. Luka 22 mstari ule wa 28 mpaka 29. Hapo ni maneno ya Yesu. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Mstari 30 hapo tunaweza kuwa na mpate kula na kunywa na kuketi katika viti vya enzi. Unaona? Sasa wanafunzi wa Yesu ni wale ambao wanadumu katika fundisho lake Kristo, ambalo yeyote yule ambaye anadumu katika imani hiyo kwa usahihi lazima atakutana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ninyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Hakuna mwanafunzi wa Yesu ambaye hatakutana na majaribu, lakini mtu huyo atadumu bado katika imani. Na leo watu wengi wanakwepa kuwa wanafunzi wa Yesu, wanaogopa majaribu. Kuna gharama. Hakuna wanafunzi ambao hauna gharama. Kwa wanafunzi wa shule msingi kuna gharama yake, kuna gharama. Pamoja na kuchapa viboko na mwalimu, ukubali. Unaenda shuleni unajua leo, yani leo mtachapwa. Haya, unaambiwa kinga mkono au geuka matakoni, unachapwa. Unarudi nyumbani, kesho shule inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hivyo kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Yaani unajua kabisa naenda kuchapwa, lakini unakimbilia shuleni. Unakimbilia shuleni. Unajua nimechelewa.
Alafu unaona kabisa mwalimu yule amesimama na kiboko, lakini unakimbia unaenda. Unakimbia unaenda, ukifika pale wewe mwenyewe unanyosha mkono, unachapa, unachapa, unakimbia, unapita, unaenda. Gharama ya kusoma shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliacha shule, mwalimu yule na kiboko anaangalia, anarudi nyumbani na madaftari, anatafuta kwenye vichaka, anakaa huko, anasubiri wenzake wakati wanarudi shule, na yeye anajiunga nao, na yeye anarudi nyumbani. Kumbe shule ya kufika, alikimbia nini? Alikimbia nini? Alikimbia fimbo. Gharama ya kusoma shule ya msingi. Vivyo hivyo, kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna gharama yake. Tutakutana na mafundisho ya Kristo ambayo hayatupendezi sisi, hayatufurahishi. Mambo ambayo Yesu atatufundisha tuache, tuachane na dunia, tuache dhambi, mambo mengine ambayo yalikuwa yanatufurahisha, lakini sasa kumbe fundisho la Yesu hahitaji kutuona sisi tunafanya hivyo. Anasema hapana, mwanangu, wewe kama mwanafunzi wangu acha hiyo, ni dhambi, acha. Kuna gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Watu wengine wameamini lakini wameshindwa kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli, kwa sababu walikwepa gharama. Na Yesu mwenyewe anasema kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu ajitwike msalaba wake, afanye nini? Anifate, kwa sababu ya gharama. Luka sura 14 mstari 27 mpaka 28. Luka 14 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 28. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Ndiyo, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni gharama. Ndio maana leo wako watu ambao wanamtaka Yesu lakini wanataka waendelee na mambo yao ya zamani. Huko ni kujidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, yaani Yesu nampenda, lakini huyu Yesu yeye anaangalia tu ndani moyoni, huku nje Yesu haangalii. Yesu wa wapi huyo? Huyu ni Yesu wa kwako kijijini kwenu. Yesu ambaye haangalii eti mtu nje yukoje. Yeye anasafisha, anasema safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje nayo iwe safi. Safisha ndani, safisha nje, moyoni, mwilini, yote iwe nini? Safi. Yesu haangalii wewe, huyo ni Yesu wa nyumbani mwako, mtaani kwako. Kuwa mwanafunzi wa Yesu, ndugu zangu, ni gharama, na gharama hizi zimewakimbiza wengi, wakakimbilia mahali ambapo wameambiwa Yesu wa hapa, Yesu wa hapa haangalii huko mlikotoka Yesu wenu huko, yani anachunguza chunguza we. Yesu wa kwetu hapa haangalii hayo yote wala. Wewe unakuta mwanafunzi wa Yesu raha mustarehe, kila kitu ruksa. Huyu ni Yesu wa dhehebu. Yesu wa dhehebu lako anaweza kuwa hivyo, lakini Yesu aliyekuja kuukomboa ulimwengu, huyu analo fundisho lake ambalo yeyote yule anayetaka kuwa mwanafunzi lazima ajikane. Lazima ajikane. Kujikana maana ni kwamba kuna ugumu wa mambo fulani ambayo unatakiwa ukubaliane nayo na uachane na mambo yako ili uwe na sifa ya kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sio mtu anatuletea hadithi hapa kwamba eti kuna Yesu. Kwani akina Yesu wako wangapi? Wanatofautiana wako wangapi? Lazima kudumu katika fundisho la mitume. Lazima kudumu katika fundisho ambalo Yesu ametuagiza katika maisha yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, tuangalie tena pale sura ya 41 mpaka 42. Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya 41 mpaka 42, alafu 46 mpaka 47. Matendo sura ya pili, sura ya 41 mpaka 42, Alafu 46 mpaka 47. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Hili fundisho la mitume mpaka leo liko, mpaka leo linaendelea. Amen. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nani? Manabii. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. 46 mpaka 48. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Kuna kudumu, kudumu, kudumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walidumu, watu walidumu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 23. Wakolosai 1:20 mstari wa 23. Wakolosai sura ile ya kwanza. Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kudumu katika ile imani, kudumu katika ile mafundisho, hayabatiliki, hayabadiliki, ni yale yale vile vile ulivyotufundisha mitume, ulivyofundisha mitume zamani kwenye kanisa la kwanza, mafundisho hayo hayo ndiyo yako hata leo, hayajabadilika, hayajabadilika. Wakolosai 4 mstari wa 12. Wakolosai 4 sio 12, Wakolosai 4 mstari wa pili. Wakolosai sura 4 mstari wa pili. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha kuomba huku na shukrani. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu anadumu katika mafundisho. Hawi mtu wa on off, offline online, kama vile mtandao unavyokatika katika. Tunakuwa ni watu ambao tunadumu katika imani hiyo, na Bwana anatusaidia katika jina la Yesu. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akijiona amepita cheo wala hadumu katika mafundisho ya Kristo. Biblia inasema kwamba mafundisho ya kanisa fulani, alitajwi kanisa hapo, au mafundisho ya dhehebu fulani, alitajwi dhehebu lolote wala kanisa lolote. Mtu asiyedumu katika mafundisho ya nani? Mtu asiyedumu katika mafundisho ya nani? Mafundisho ya Kristo. Kinachoangaliwa ni mafundisho ya Kristo. Bwana atusaidie tudumu katika mafundisho ya Kristo, sio ya dhehebu wala mafundisho ya mtu fulani wala mafundisho yoyote yale. Bwana atusaidie tudumu katika mafundisho ya Kristo katika jina la Yesu. Kwa hiyo wako walio wanafunzi wa Yesu kweli kweli, watu wanaodumu katika mafundisho ya Kristo, na wako watu waliomwamini Yesu alafu baada ya hapo hakuna mwendelezo, hakuna mwendelezo. Wanatubu dhambi, wanaziacha, hakuna mwendelezo. Wengine hata kubatizwa kwa ubatizo alioagiza Yesu hawabatizwi. Achilia mbali mafundisho mengine ya muhimu, mafundisho mengine yaliyo ya msingi kabisa katika Ukristo. Bwana Yesu ajapo, maandiko yanaposema anakuja kulinyakua kanisa, anakuja kuwanyakua walio wanafunzi wake kweli kweli.
Waliodumu katika fundisho la Kristo. Ndugu yangu, jihoji, isije taabu yako ikawa bure, kama maandiko yanavyotuonya mahali hapa, kama maandiko yanavyotuonya mahali hapa kwamba ni wale ambao wamedumu pamoja na Yesu katika majaribu yake, hao ndio ambao wamewekewa ufalme wake Mungu. Lakini pia tunaonywa katika waraka ule wa pili wa Yohana, jiangalieni msiyapoteze mlioyatenda. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana. Lakini kila anayejiona amepita cheo asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu, hana Mungu. Pendwa, neno hili ni la kwangu, ni la kwako. Angalie usije ukayapoteza uliyotenda. Fanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ishi mafundisho aliyofundisha Bwana wetu Yesu. Nyakati hizi kuna kelele nyingi, kuna walimu wengi, kuna miujiza mingi, kuna mambo mengi. Kwa kifupi, ukitaka kukusanya mambo hayo yote kwamba sasa mambo hayo mbona ni mengi, mara hili huyu anasema hivi, huku si kuna miujiza, huyu anasema njoni huku, si kuna nini, kuna nini. Sasa tufanye nini? Dumu katika fundisho la Kikristo. Dumu katika mafundisho ya Bwana Yesu. Hizo kelele kelele zote hizo achana nazo. Dumu katika mafundisho ya Bwana Yesu. Mashetani watakuja na mafundisho yao mengi sana nyakati hizi tulizo nazo, na wengine wengi wamekwisha kupotea, wengine wengi wamekwisha kuiacha imani ya kweli, wamechukuliwa na roho zidanganyazo. Jiangalie nafsi yako, dumu katika fundisho la Kristo. Lakini hata katika fundisho la Kristo jiangalie wewe, kweli unayafanya mafundisho ya Yesu? Mbona ni kama tu umesimama mahali fulani hivi, ni kama tu unashabikia wokovu, unashabikia mafundisho, unashabikia mambo mengine, lakini haujawa mtendaji wa neno. Yesu akasema, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Watu ambao wamekaa katika kweli wana neema ya kufundishwa mambo mengi, wanajua mambo mengi, lakini ile heri mkiyatenda haiko. Heri mkiyatenda haiko. Sio heri, hatujawa heri, hatuyatendi, hatujawa heri. Ni mambo ambayo yanatakiwa kusukumwa sukumwa na kama vile kutumia nguvu fulani hivi. Haipaswi kuwa hivyo. Mwanafunzi wa Yesu si mtu anayesukumwa. Mwanafunzi wa shule ya msingi ni mtu ambaye anajielewa. Hata ukimuuliza, mtoto unasoma darasa ngapi? La 4. Anajua la 4, mwakani naingia la 5. Asubuhi mapema huyo mbio anakimbia, anakimbia na madaftari yake, anajua leo ni siku ya shule, lazima aende shule. Na tena anajua kuna mtihani, kuna testi ya mwalimu, kuna mtihani, kuna mtihani hatimaye wa kuingia darasa la 5, kuna mtihani, lazima ahudhurie shule. Kwa nini wapendwa, sisi tunasema kwamba ni wanafunzi wa Yesu, lakini sivyo tulivyo kwa uhalisia wake? Bwana akusaidie mpendwa, ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sifike mahali tukaulizwa, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Paulo alikuwa anafahamika sio kwa sababu alikuwa nakiri mdomoni kwamba mimi nimeokoka.
Maisha yake yalikuwa yanamtambulisha, utumishi wake ulikuwa unamtambulisha, mwenendo wake ulikuwa unamtambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu, na yeye mwenyewe ana ujasiri wa kuambia watu, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Yesu. Je, ndivyo ulivyo? Ndivyo nilivyo? Bali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nataka kuwa mwanafunzi wako. Wala sitaki kuwa mtu wa kuamini alafu nimeishia hapo. Nifanye mimi kuwa mwanafunzi wako. Mwanafunzi wa Yesu atamtumikia Yesu. Mwanafunzi, utakuwa na mambo kuyatenda, una homework za kuzifanya, unazo kazi za kuzifanya. Mwanafunzi, ukihitimu utafanana na mwalimu wako. Mwalimu wetu alikuwa ni mtu wa namna gani? Mwalimu wetu Yesu alikuwa ni mtu wa maisha gani? Tukihitimu tutafanana naye katika mwenendo na utumishi. Wewe unafanya nini? Unafanya nini katika maisha yako kama mwanafunzi wa Yesu? Mbona kila siku ni kama na inafika mahali mimi nafikiri kanisa hili niondoke. Maana yuko mmoja aliondoka akasema mimi nimeondoka, yani askofu kila kikutana na mimi ananiuliza kwamba nimefanya kazi gani. Sasa kuliko kusumbuana namna hii, nimeona kama ananikerakera. Kwa hiyo ameenda mahali ambapo sasa haulizwi amefanya nini kwa ajili ya Mungu, naye amefurahi, ana amani, asijui ya kwamba mimi nilikuwa namuhimiza awe mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu, mwambie Bwana nisaidie, niwe nimeamini, lakini niwe na mwendelezo wa kudumu, nifanyike kuwa mwanafunzi wako, niwe na ujasiri kama aliyokuwa nao Paulo mtume, akawaambia wanafunzi wake, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Tuwaambie watu wengine, mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Hebu njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa hiyo neno hili, maana wako walio wanafunzi wako kweli kweli, wako walio wanafunzi wako kweli kweli. Bwana Yesu nisaidie, nisije mimi nikaishie njiani,